Kule Manyara dhidi ya Fountain Gate ilikuwa tu ni saulisha, maana pressure ilishaanza kutanda kwenye nchi. Lawama kwa waamuzi, lawama kwa bodi ya ligi, lawama kwa nani. Basi kilichotokea kule kilikuwa tu ni sehemu kurejesha utulivu, lakini hizo lawama walikuwa wanaonekana wenzetu ambao tunashindana nao kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa, ambao walikuwa wanatoa lawama nyingi, wao waamuzi nini, wanatishwa na kasi ya Simba Sports Club ya mwaka huu na slogan yao ya ubaya ubwela.
Nani aliyekuwa akitoa hizo lawama?
Lakini yale matokeo yakawarejesha tena kuacha zile lawama na mambo kadha wa kadha, wakaendelea tu na slogan yao Chasambi Chasambi Chasambi. Lakini kwa matokeo ya jana, leo Simba amekuja kucapitalize na kuweza kuondoka na mabao matatu, alama tatu, kilele kina wenyewe.
Bwana, tumeona leo Chasambi kaokota vya kutosha, akapita na kikapu. Wenzenu walikuwa wakipita na begi, leo kapita na kikapu. Mmekopi kutoka kwao ama mmewalipa kile ambacho chokuwa kiwafanyia?
Bwana, sisi tumewaonesha tu kwamba hili kapu la magoli leo limegeuzwa kuwa kapu la hela kwa ajili ya kumtia moyo Ladack Chasambi, kwamba kile kilichotokea kule ni sehemu tu ya mchezo. Kwa hiyo leo mashabiki wa Simba Sports Club ni ile sasa kutumia nafasi yetu kumuonesha bwana Chasambi tuko pamoja, kuendelea mbele kwa mbele, ubaya ubwela mpaka tuokote kikombe cha mwaka huu.
Sasa waliokuwa wanamzihaki Chasambi wana hali gani kwa walipo?
Nafikiri hali waliokuwa nao sasa hivi wanamzia Chasambi sasa hivi ni kitumbo joto, tunawapepea pepea tu huko Uswahilini. Inaonekana wenzetu ambao tunashindana nao kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa, ambao walikuwa wanatoa lawama nyingi, wao waamuzi nini, wanatishwa na kasi ya Simba Sports Club ya mwaka huu na slogan yao ya ubaya ubwela. Lakini yale matokeo yakawarejesha tena kuacha zile lawama na mambo kadha wa kadha, wakaendelea tu na slogan yao Chasambi Chasambi Chasambi. Lakini kwa matokeo ya jana, leo Simba amekuja kucapitalize na kuweza kuondoka na mabao matatu, alama tatu, kilele kina wenyewe.
Bwana, tumeona leo Chasambi kaokota vya kutosha, akapita na kikapu. Wenzenu walikuwa wakipita na begi, leo kapita na kikapu. Mmekopi kutoka kwao ama mmewalipa kile ambacho chokuwa kiwafanyia?
Bwana, sisi tumewaonesha tu kwamba hili kapu la magoli leo limegeuzwa kuwa kapu la hela kwa ajili ya kumtia moyo Ladack Chasambi, kwamba kile kilichotokea kule ni sehemu tu ya mchezo. Kwa hiyo leo mashabiki wa Simba Sports Club ni ile sasa kutumia nafasi yetu kumuonesha bwana Chasambi tuko pamoja, kuendelea mbele kwa mbele, ubaya ubwela mpaka tuokote kikombe cha mwaka huu.
Sasa waliokuwa wanamzihaki Chasambi wana hali gani kwa walipo?
Nafikiri hali waliokuwa nao sasa hivi wanamzia Chasambi sasa hivi ni kitumbo joto, tunawapepea pepea tu huko Uswahilini.
Na mnyama
Chasambi amerudi on fire na mnyama yuko on fire.
na bado wanapiga tizi la kutosha.
Na tizi bado, yani tizi bado. Hii ni issue ya kusajili wachezaji wenye umri mdogo, kwamba wanaweza wakafanya mazoezi kwa muda mrefu pasina kuchoka. Kama unavyoona Tanzania Prison wanasifika kila siku kwa physique, lakini Simba Sports Club kupitia vijana wadogo ambao wameweza kupewa mafunzo na mwalimu Fadlu Davids, nafikiri matunda yake yanaonekana pale. Ile nchi ya asali na maziwa ambayo Simba tulikuwa tunaiota kwa miaka miwili mitatu nyuma, sasa inaonekana hapa kupitia ubaya ubwela 2024 25. Bwana, kikombe cha NBC kinakuja unyamani.
Mtoto na mababu wanaficha.
Asante sana.